Guys, hello guys, hello TikTok, TikTok, TikTok. Wanangu, nikisema mnifollow, fanyeni kunifollow hapo niwape hizi strategy jamani. Umeona sasa mimi nakula hela hizi. Guys, ni follow, ni follow nikupe hizi strategy, ni follow, like video zangu hapo ulipo, eh. Njoo nikufundishe, yani price ya kukufundisha ni cheap sana. Njoo nikufundishe how to trade crypto, how to trade. Tumia use time frame 15 minute or 1 hour or 4 hours or 1 day time frame. That's easy. Leverage kidogo sana, eh. Capital ya kutosha dola 100, dola 50, eh. Look, profit zipo za kutosha kibao, profit zipo za kutosha kibao. Unakaa unaenda kuhangaika na kufanya mambo mengine huko unaenda unapigwa kwenye unafanya mavitu ambavyo hata hayapo, unaenda kufanya mavitu makorokoro kibao, sijui binary, sijui just kama unaenda ku risk. Sisi hatuhesabu kama ni trade hizo binary, sisi tunahesabu ni kama tunahesabu nini, beti. Sisi tunahesabu kama ni beti. Njoo ufanye trade hapa mzee. Haya, okay, mimi sina la kusema. Nikisema nawaambia mnasema oh, mwanangu unashindwa kutufundisha, price yako kubwa. Njoo nikufundishe price yangu dola 100, ukufundisha najua price ndogo. Dola 100 kwa mimi naona very easy man. Dola 100 iko sokoni hapo hiyo. Ipo kwenye profit ya dola 200, nimeacha mpaka imetoka sasa hivi. Inaanza tena kupampu tena kwenda juu. So nifanyeje mimi? Mimi niko sokoni right now na hata tu soko lifanye vile linavyotaka. Unaelewa? Alafu wala pressure mimi sina, sifungi order. Guys, ni follow kwenye page zangu jamani. Njoo ni follow, njoo ni follow, njoo ni follow kwenye TikTok. Njoo like video zangu kwenye TikTok wazee. Bana. Look, mimi napitia kote kote, tunapitia kwenye Binance, naangalia chart yangu candlestick analysis nafanyaje. Bana. Njoo ufundishwe, acha kupoteza hela zako. Unaenda una risk hela, unaenda kuweka kwenye hela kwenye ma platform huko, unaenda kupoteza fedha zaidi. Njoo usome, upate knowledge, upate maarifa. Hapa nitakufundisha jinsi ya how to know this candlestick pattern, green and yellow and red. Ipi ina buy, ipi ina sell na ipi yenye nguvu sokoni. Candlestick defender, ile ambayo sokoni inakuongoza vizuri. So leo niko na watu wengi ambao tayari wanataka kulipia kujifunza leo hii. Unaona guys, niko na watu wengi sana leo wanataka kujifunza. So karibu kwenye klasi, karibu kwenye darasa. Fedha chache tu, dola 50, dola 100, na kufundisha hizi candlestick pattern. Utazijua moja hadi moja, na kufundisha kuanzia 1 2 3 mpaka yani from the begin nitakufundisha jinsi ya kutrade crypto vizuri kabisa. Guys, I'm real, I'm real, I'm real. Niko hapa GQ Trader, GQ Mido, GQ Vlog. Hizo zote channel zangu zinapatikana kwenye YouTube GQ Vlog, Instagram GQ Trader. Ukija kwenye TikTok kuna GQ Mido, ukija Facebook kuna GQ Mido. Hizo zote ni account zangu. Guys, come, come, join. Nikufundishe candlestick pattern. Achana na kufanya betting zako unazobeti. Una beti unaweka leverage za mia ngapi huko, una beti unaweka time frame, unatumia time frame eti dakika moja, dakika mbili. Wewe una trade au unafanya mchezo wewe? Dakika moja uliona wapi kuna mtu anatumia time frame ya dakika moja? Tumia time frame ya dakika 1 hour, tumia time frame ya 1 day. Unaingia sokoni una relax kabisa, leverage ndogo una relax. You know, sasa kwenye time frame ya 1 day umeona hapo ilipo hapo. Iko juu kabisa na ina sell na lazima ita sell sana. Sasa ukitaka kuiona vizuri njoo hapo kwenye depth, no, sio kwenye depths, njoo kwenye draw, njoo hapa unaigeuza hii charting yako, unaisoma vizuri hii charting iko wapi sasa. Umeona nilivyochora mimi? Na ni watu wengi nilivyowaambia kwamba akifika hapo wa sell kwamba hataenda kule juu, lazima atashuka mpaka 25, dola 25,000. Akifika dola 25,000 ndo ataanza tena kuitafuta kuelekea juu. Naona bana. So guys, come join, join, join kwenye family.
Njoo ujifunze. Na madisi za kuhadisiwa. Oh, sijui. Oh, utapata loss, utaunguza, utapata loss, utafanyaje? Mimi niko sokoni na watu na trade nao na nawafundisha, wanatengeneza profit every single time, man. Yo, ukija huku kwenye oda yangu huku nikikwambia kuna mimi sijafunga oda. Haya, profit imeingia 200 mpaka imerudi ipo kwenye 80. Nikitaka kuchukua 80 nachukua dola 80. Kwa hiyo sitaki, naacha hapo hapo, naendelea kurelax. Nafanya shughuli zangu tu mimi. Acheni kudanganywa nyinyi. Haya, leo ngoja tukaangalie akaunti yangu ya TikTok. Hii hapa hii.
Next Monday tutakimbia.
Yote asikwambie kwamba oh, sijui nimetapeliwa, nimefanya nini, nimefanya nini. Akaunti yangu original hii hapa. Sawa, GQ Middle 1. Come hapa. Hapa na post video zangu, unaona hizi na post moment zote. Everything. You see guys, come. Come. Like, comment. Watu nawafundisha mimi. Wengine wameweka appointment leo, wanataka kukutana na mimi mchana nikawafundisha. Niwaambia mchana sina muda leo. Kuna sehemu nipo nimeitwa. Niende nikafundisha. Labda maybe usiku. Come, come, come. Nikupe utaratibu alafu uone.
Next Monday tutakimbiana na nyinyi
Ama sio. Aisee. Huyu mwingine anasema I need to earn. Huyu hapa anasema anataka kufundisha. Yes, I'm ready to went to earn it. Ambaye yuko tayari kwenda kujifunza hicho. Anataka kwenda kutengeneza fedha. Sasa fedha yenyewe unatengeneza bure bure au sitaki.
hapa.
Jo, like, comment, share, watu wengine waone bana, huyu mtu ni kweli. Njoo kwenye akaunti yangu ya YouTube iko wapi? Leo nataka nionyeshe vitu ambavyo original kabisa, kwa sababu mtu mwingine anasema no, huyu jamaa ni fake, atawaibia, kuna hiki na hiki. Ehe. Bwana, haya. Njoo hapa. Njoo hapa. Ukija hapa YouTube hapa. Njoo hapa YouTube hapa. Nikusachie account yangu ya YouTube hii hapa, Gq Vlog. Subscribe YouTube hii hapa channel hii. Subscribe now. Njoo jifunze guys. You see how to earn money. Watu wanapitia hapa wanajifunza, watu wanaelewa, watu wanafanikiwa. Watu wanatengeneza mkwanja, wanatengeneza fedha. You see guys. Come, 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 come. Acha na stories za kuhadisiwa. My money back. Nadanganyiwa tu, oh, sijui kuna Freemason njoo, sijui Freemason tutakupa hela, sijui na nini. Acheni kuongopewa nyinyi. East Africa. Acheni kudanganywa wana East Africa. Watu wenyewe wanakwambia lazima ufanye kazi. Hakuna gacha bure. Unaenda kuhangaika kwa waganga bure. Njoo jifunze hapa. TikTok hii hapa account.
Nimefika nyumbani, geti limefungwa.
Bwana, umeona huyu jamaa huyu, sijui nimsikize anasemaje. Huyu toka jana nimemwambia asifunge oda zake. Atulie sokoni apige hela. Ngoja tumsikie anasemaje.
Ah, hujanipanga eti mimi tulikuwa tunaongea pale uko unaniambia iliyopita, kwa hiyo nikajua, ndio maana nikakuuliza vipi niingie, lakini uko unaniambia tu ulivyopiga pesa nini. Sasa hukunijibu kama niingie au vipi. Kwa hiyo mimi sikuingia, kwa hiyo nikasikilizia tu tena. Toka nilipotoka mara ya kwanza ile sikuingia tena, ingia tena kwa sababu uliponiambia vile tena nikaona ah, labda ndio ishapotea hapa, acha nipotezee tu nipumzike.
Huyu naye kweli nani kamba huyu. Huyu bwana trainer wangu anajifundisha lakini bado sana. Sana, yaani anajifundisha lakini yuko very slow. Unamwelekeza jinsi ya kupanga oda alafu unamwambia acha oda kama ilivyo. Huyu hapa jana nimemwambia. Nikamwambia nikamwelekeza jinsi ya kuseti oda kwenye limit hapo, weka hivi, weka hivi, panga hivi. Akapanga. Baadaye profit $2 akafunga akaondoka. Nikamwambia acha. Tena relax, achana nayo kabisa. Yaani unakaa unashughulikia $2 wewe.
Kila ukimfundisha anaelewa, siku mara siku anakuwa sijui ndo kavurugwa ama vipi, mimi sielewi ya watu wangu. Unaona hapa mpaka dola 6, anajitahidi anakwenda sometimes ananipigia, da bro, nashukuru naenda na grow na nini. Basi sawa, wewe njoo hapa, njoo tuendelee hapa, njoo tuendelee hapa. You see? Ngoja tuangalie market jinsi inavyofanya kazi and then umeona profit hiyo 200. I say guys, nipo comfortable sana na wala sina pressure mimi. Yaani sina pressure kwa sababu sinajua nini ninachokifanya kwenye market. I don't have pressure man. I don't have pressure girl. Come join, join, njoo nikufundishe, njoo how to earn money. Njoo nikufundishe how to make more money. More money, more money, more money. Njoo nikufundishe guys. You see profit now. You see. Kitu hicho hapo hicho kinakwenda dola 200. Nikisema ni close hapa nakuja chini na close, nachukua faida, nimemaliza. Lakini bado mi nataka niendelee kuwaonyesha kwamba kiasi gani mimi ni mkubwa kwenu. Nafanya trade zangu za live na wala siogopi. Kuna trader wengi wanaogopa, hawawezi kuweka mitaji yao sokoni. Mi hapo capital nimeweka dola 6,000. Dola 6,000 hiyo ni kiasi gani hiyo? T shillings milioni karibia ngapi? Haya sasa umeona vitu hivi? Soko limeretest mpaka kwenye profit ya dola 300 hapo nilikuwa nataka kwenda. Lakini huyu usimuone hivi candlestick iliyofungua shuka chini pap alafu ikarudi juu. Huyu anarudi chini huyu. Sio na haraka naye. Atarudi hapa chini hapa. Hapa chini. Na hiyo 300 tutaingiza fresh kabisa. Sawa? Wala usiwe na pressure. Mwacha aende juu akalitest kidogo, baadaye atarudi chini. Achana hizo pull back hizo. Chizi wewe, umerogwa. Nafikiri nitaogopa nitafunga. Mimi sifungi order. Naona kwamba mimi nitafunga order. Labda uchokewe kuangalia video zangu tu hapa YouTube na huko TikTok. Sifungi order. Nakuonyesha. Kwa moja kanambia, oh, nimeona kwenye video yako kuna X zimepita X, wewe unaangalia X. Chizi, umerogwa. Yaani wewe umeona X unataka kuangalia. Angalia vitu vya muhimu, wana wewe umeshughulikia X tu bwana. Wewe mpekuzi sana, chizi wewe umerogwa. Njoo hapo kwenye Binance tukufundisha sasa. Haya, umeona hapa kama kule ile ninapofanyia trade kwenye ile application kama uone vizuri. Hapa hii pair ipo kwenye side away kwenye dakika 15. Kwenye time frame ya 15 minute ipo kwenye side away. Nikisema side away kuna watu ambao wanaelewa side away maana yake ni nini. Huyu atarudi. Umeona hii candlestick pattern hii hapa hii. Hii hapa nyekundu hii. Hii. Umeona hiyo? Yaani hapo aliporudi hapo chini hapo atarudi mpaka maeneo hayo na atarudi mpaka maeneo hapa chini hapa. Hapa. Yaani kwa muda huu atarudi mpaka maeneo hayo. 27.90 dola 27.97. Naelewa? Yaani hapo atarudi maeneo hayo. Alafu shudi maeneo hayo atatengeneza tena juu kidogo, atatengeneza rudi chini kidogo. Yaani hii iko hivyo. Hapo iko kwenye side ya wewe sasa hivi kwa sababu alipampu sana huku, alipampu kutoka chini pap, candlestick moja hii ya green alipampu pap mpaka hapa, akaja tena akapampu tena, akapampu tena. Huyu anaenda na buy hapa, ameonyesha kubuy kwenye hii candle ya green hii hapa kwamba soko litabuy baadaye, umeona? Lakini sio kwa sasa hivi ya buy tena. Kwa hiyo ukinunua hapo utakaa kwenye hasara, ukibuy hapo utakaa kwenye hasara muda mrefu. Huyu atapiga chini huku, atapiga chini kwanza, afu mpaka baadaye tena kupanda tena. Kwa hiyo watu wengi wanawafundisha usikurupuke ukaja kuambiwa buy, nunua, na wewe unaenda una buy moja kwa moja. Hapana, unakosea. Ukibuy kama hivyo unakuwa unakosea, unatakiwa usome ujue. Haya, ukija kwenye time frame ya 1 hour umeona jinsi alivyo huyu. Ukija kwenye time frame ya 4 hours, ukivuta hivi utaona vizuri nini naongea. Ukija kwenye time frame ya 1 day ndo kabisa utaona yuko mbali, lazima asell kidogo na sio kwamba abuy pale pale. Kwa hiyo hii yote ni knowledge, maarifa. Njoo nikufundishe. Haya, njoo huku kwenye ile nani. Haya, profit ni ngapi? Angalia hapo. Profit ni ngapi?
Acha kuwa na mbio nyingi, unawaka sana. You see
Baby boy. Onyesha katika.
guys, leo sina mengi ya kusema. Karibuni mjifunze na profit ndo kama mnavyoona hivi. See you next time. Usisahau kusubscribe hii channel ya GQ Vlog kwa more exclusive and kwa mafunzo mengine mengine mengi. Karibu kwenye group letu la WhatsApp. Guys, zingatia, candlestick pattern nafundisha kwa dola 50. Full course nafundisha kwa dola 100. Ukija kwa short course nafundisha kwa price ambayo nimeitenga kwenye group ipo kule. Kuna course mpaka dola 30, dola 40. So ni wewe tu guys, keep tuned, keep update. Ni follow kwenye page zangu hizo nilizokutajia. Usichoke kuangalia video zangu bana. Mimi video nawawekea kila pale ninapotengeneza profit, video nawawekea kwa sababu mimi na trade live na wala siogopi kupoteza, siogopi kufanyaje. So guys, see you next time. I love you.